Naam, karibu sana hapa ni kuelezee machache kwenye mengi usiwafahamu kuhusu BM3 Bernard Morrison. Morrison amezaliwa tarehe 20 Mei mwaka 1993 huko nchini Ghana, vijijini kabisa, kwa maana familia yake ilikuwa ni ya wakulima, baba mkulima na mama mkulima. Ameanza kutambulika rasmi kwenye soka mwaka 2010 na klabu yake ya kwanza kabisa la Heart of Lions, yani moyo wa Simba. Klabu hii inapatikana huko nchini Ghana. Alihudumu hapo hadi mwaka 2013 na kufanikiwa kucheza michezo 9 tu na kufunga magoli mawili pekee. Morrison wala hakuwa mchezaji mwenye makali mengi katika klabu hii ya Heart of Lions. Baada ya hapo sasa Bernard Morrison alisajiliwa na klabu ya Ashanti Gold. Hii iliona huduma yake kama inafaa hivi kutoka katika klabu hii ya Heart of Lions mpaka kwenda katika klabu ya Ashanti Gold. Hapo sasa alicheza msimu mmoja na akacheza michezo 9 na kufunga mabao 12. Hii ikawa tofauti kidogo na alikotoka, ingawa alicheza kwa idadi ile ile ya michezo, tofauti ni magoli tu. Morrison aliipiga mbungi ya kutosha kwelikweli. Msimu uliofuata sasa, hapo hapo akiwa na Ashanti United, akasajiliwa na klabu ya AS Vita kutoka nchini Congo. Hapo ndipo mwalimu Florent Ibenge alipofanikiwa kuinasa saini yake na alihudumu hapo misimu miwili tu, yani Morrison alicheza AS Vita ya Congo kwa miaka miwili. Ingawa taarifa zisizo rasmi zinadai hapo AS Vita hakucheza kabisa kutokana na kusumbuliwa na majeraha ya mara kwa mara na kumfanya akae nje na kuuguza majeraha hayo, lakini wapo watu wanaokiri kwamba Morrison alicheza michezo kadhaa na picha zinamuonesha Morrison tayari akiwa amevaa jezi ya AS Vita na akipiga mbungi ya maana kweli kweli. Baadaye Bernard Morrison akachukua maamuzi magumu kwenda kucheza Delhi Dynamos Football Club kwa mkopo wa mwaka mmoja, na baadaye akaamua zake kutimkia nyumbani kwao Ghana na kurudi kuanza maisha upya, kwani wahenga walisema unaposhindwa kuruka mtaro basi rudi nyuma kisha uruke tena, huenda ukaruka vizuri. Basi Bernard Morrison ni kama aliwasikia wahenga hivi. Mwaka huo huo Bernard Morrison amerudi nchini kwao Ghana, basi akapata shavu la kwenda nchini Afrika ya Kusini. Hapo alipata shavu la kujiunga na klabu ya Orlando Pirates iliyomsajili mchezaji huo hatari na machachari kwa mkataba wa miaka miwili, na hapo alianza kuuwasha moto Bernard Morrison. Balaa likawa zito kwelikweli, kwani ndani ya michezo 25 aliyocheza Bernard Morrison alipachika mabao 35 na kutoa asisti 10 za magoli ya mwisho. Morrison, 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 nimekuita mara tatu hapa Bernard Morrison. Michezo 25, magoli 35 na asisti 10. What a record! Licha ya kuwasha moto uliotukuka, Bernard Morrison akapata wakati wa kukaa nyumbani na kupumzika, kwani hali haikuwa nzuri kidogo kiafya. Basi msimu wa mwaka 2019, baada ya kuendelea kukaa nyumbani bila kucheza, matajiri kutoka mitaa ya Twiga ya Jangwani, Young Africans Sports Club walinyaka saini yake, yani walimtafuta kule ambapo Bernard Morrison alipo na kuhitaji huduma yake, kwani ile rekodi aliyoifanya katika klabu ya Orlando Pirates ya kule Afrika ya Kusini iliwavutia wengi na wengi wakaamini kuwa Bernard anaweza kufanya kile ambacho amekifanya Afrika Kusini. Historia ikaanza kuandikwa upya mwanamichezo, na hapa ndipo Morrison alipotua rasmi katika nchi hii na katika jiji hili la Daudi, jiji la Dar es Salaam, bandari salama. Maisha mapya yakaanzia hapo. Balaa zito likaibuka mjini. Nani anaweza kuupanda mpira kila kona kama sio Bernard Morrison? Baraka Addison Mpenja, mtangazaji nguli wa Azam TV, alikiri kusema nani ambaye anaweza kuupanda mpira kama sio Morrison baba. Sio tu kuupanda mpira, gumzo kubwa lilikuwa pale kwenye dabi ya Kariakoo alipopachika msumari wa moto kwenye kimya cha Aishi Salum Manula. Manula hakuona kitu pale. Manula akamsifia Bernard Morrison mara baada ya mchezo na kusema kwamba mapigo kama yale wachezaji ndio husifiwa, yani wale wanaopiga ndio hupewa sifa na kupongezwa, kwani wamefanya maamuzi mazuri.
Baada ya mchezo huo, Bernard Morrison alipewa majina mengi sana na watangazaji wa mpira ikiwemo BM3 ikimaanisha Bernard Morrison 33, ambayo hii ni namba ya jezi ambayo anaipenda. Kuna msemo unasema kizuri huwa hakidumu. Ndivyo ilivyokuwa kwa Morrison akiwa Yanga. Ni baada ya uongozi wa Yanga kutangaza kuwa na mkataba wa miaka 2 na Bernard Morrison, jambo ambalo liliwaacha mashabiki mdomo wazi. Baada ya miezi 6 tu kupita, sekeseke likaanza upya kuhusu mkataba wa Bernard Morrison hadi kufikia Morrison kuondoka Yanga na kujiunga na wapinzani wao wa jadi Simba Sports Club mwezi wa 8 mwaka 2020. Mpaka Bernard Morrison anaondoka katika klabu ya Yanga kwa miezi 6 pekee, alicheza jumla ya michezo 7 na kufanikiwa kufunga mabao 4 pekee. Baada ya muda tu Morrison akajiunga na Simba Sports Club. Filamu nyingine ikaibuka baina ya Yanga, Simba na Morrison mwenyewe, huku Yanga wakidai Simba wamemsajili mchezaji wao ambaye ana mkataba bado. Morrison akadai kuwa mkataba waliosaini ni miezi 6 pekee. Sinema ilizidi kukolea mpaka majibu yalipotolewa na shirikisho la mpira wa miguu hapa Tanzania TFF. Lakini pia wapo waliosubiri na kunufaika na matokeo ya mahakama ya usuluhishi ya kimataifa barani Afrika ya CAS, huku matokeo yakisema kwamba Bernard Morrison ameshinda kesi hiyo. Bwana we, raha zikaanza tena kwa wanasimba. Bernard Morrison anakuwa huru, ubongo wake hauwazi tena kesi. Anakutana na klabu ya Red Arrows kutoka nchini Zambia. Alichowafanya Bernard Morrison ni kuwalaza na viatu wa Zambia wale. Katika magoli matatu ambayo yamefungwa na klabu ya Simba, Bernard Morrison ameasisti goli moja na kufunga magoli mawili. Sinema mpya imeanza. Bernard Morrison ameuteka utawala mwingine katika klabu ya Simba. Simba Sports Club wanamtambua sana Bernard Morrison. Waulize mashabiki, je, hivi sasa ni yupi mchezaji nyota katika klabu ya Simba? Basi usipopata jina la Bernard Morrison, karibu kwangu Alwatan Abdulaziz, kunywa soda, kunywa chochote unachotaka, basi mimi nitalipa. Huu ni udambu udambu na zile stori kadha wa kadha usizozifahamu kuhusiana na Bernard Morrison, wakili msomi BM3. Makala hii imeandikwa na Albert Mringo na kusoma kwenu nami Alwatan Abdulaziz Kipanduka.